Ebana, mambo vipi mwanamichezo, ikiwa kila mtu anafahamu ya kwamba dirisha kubwa la usajili tayari lilishafunguliwa na vilabu vyote vipo sokoni kwa ajili ya kufanya maboresho ya pale ambapo wanaona msimu uliopita hawakuwa na wachezaji bora ama hawakuwa na watu ambao wanatoa kitu ambacho wao walikuwa wanataka kutoka kwao. Na isivyo bahati, baadhi ya wachezaji wanaachwa baadhi ya timu, lakini baadhi ya timu zinatengeneza vikosi kwa ajili ya michuano ya kimataifa kama Simba, kama Young Africans, Azam FC, Coastal Union. Sasa kwa upande wa Young Africans, ni kawaida ya mashabiki wa soka Tanzania inapotokea timu hizi timu kubwa zinasajili wachezaji wa ndani au zinachukua mchezaji wa kigeni kutoka timu ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara. Kwa yule mtu ambaye sio mfuatiliaji sana wa hizo timu ndogo, kwa yule mtu ambaye anaona sio mchezaji mzuri, mashabiki wengi wamekuwa wakipinga usajili huo. Ni sakata ambalo limeikuta Young Africans kwa mchezaji ambaye msimu uliopita kabla hajatua Singida ambayo sasa hivi inaitwa Ihefu alikuwa anahusishwa sana. Na kabla mchezaji huyo pia kabla hajatua Tanzania, kabla kwenda kujiunga na Ihefu, alikuwa anahusishwa na Young Africans wakati yupo Kongo, na mashabiki wa Young Africans walikuwa wanatamani kweli, lakini ikatokea yule mchezaji akaja Tanzania, lakini hakuja direct moja kwa moja Young Africans, hakuwa na msimu bora sana, lakini alikuwa anaonyesha kitu cha tofauti katika mechi ambazo amecheza. Si mwingine ni Manu Bora. Manu Bora ni mchezaji ambaye Ihefu alimsajili kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini kabla ya Ihefu kumchukua Manu Bora katika dirisha dogo, alihusishwa sana na klabu ya Young Africans ambayo ilikuwa ikihitaji huduma ya nyota huyo, lakini Ihefu wakafanikiwa kuipata kwa sababu Young Africans wakati ule bado walimfanikiwa kumpata Augustine Okrah Magic. Na sasa iko hivi, Manu Bora na Young Africans almost ni deal done. Pande zote mbili zimekubaliana, kilichobaki ni kusaini mkataba. Kwa sasa Manu Bora yupo kwao mapumzikoni Kinshasa, ila wiki ijayo atasafiri na uongozi wake kuja Tanzania kusaini mkataba mpya ndani ya Young Africans. Ikumbukwe nyota huyo ambaye alikuwa anakiwasha kwenye ligi kuu ya NBC akiwa na Ihefu, ni mara yake ya kwanza anacheza Tanzania, na huu utakuwa ni msimu wake wa pili akiwa na Young Africans. Ikumbuka Ihefu aliingia wakati wa dirisha dogo. Manu Bora ni mchezaji bora sana kwenye kikosi cha Ihefu, lakini watu wengi hawafahamu hilo. Manu Bora anakwenda kuonyesha kitu tofauti sana kwenye kikosi cha Young Africans kama ataaminiwa chini ya benchi la ufundi na Miguel Gamondi na kumpa nafasi na muda wa kutosha wa kuonyesha kile alichonacho. Ni winga mmoja machachari, ni winga mmoja baraa kweli. Anaujua mpira na anajua anachokifanya. Ndio maana tunasema hivi, kabla mchezaji hajasajiliwa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, anapotoka nje anakuja mashabiki wakiwa wanampenda zaidi kuliko akija akacheza timu yoyote Tanzania. Akija kusainishwa mkataba na timu nyingine, basi anakuwa anaonekana kama mchezaji huyo hajafanikiwa kuwa na kiwango bora. Ni kama kilichomkuta kwa Manu Bora. Baadhi ya mashabiki chini kwa chini wanapinga uwezo na kiwango alichonacho Manu Bora kwenda kuichezea Young Africans kwa msimu unaokuja. Unadhani kwa usajili huu wa Young Africans, Manu Bora kwenda Young Africans utakuwa ni usajili sahihi? Unaopa big yes au big no? Kwangu mimi naupa big yes kwa sababu Manu Bora ni mchezaji mzuri.